Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Sauti Digital, karibu sana katika mwendelezo wa kuangazia maisha ya watakatifu. Hii leo Mei 20, Kanisa Katoliki duniani kote hufanya kumbukizi ya Mtakatifu Bernardini wa Siena, padri ambaye alipoteza maisha mwaka 1444. Karibu sana, ungane nami mwanzo hadi mwisho tupate kufahamu japo kwa ufupi historia ya maisha ya mtakatifu huyu. Naitwa Joseph Gelvas, twende pamoja hadi tamati. Bernardini alizaliwa Siena nchini Italia mwaka 1380 katika ukoo bora. Alijiunga na utawa wa Mtakatifu Francisco, akahubiri Injili muda wa miaka 30 katika nchi ya Italia nzima. Wengi waliosikia mafundisho yake ambayo yalikuwa mazuri na marefu waligeuza mwenendo wao. Wanaume walimletea dau zao za kuchezea kamari, wakafarakana kabisa na mchezo huo. Wanawake walimpelekea johari zao na malembo yao, wakaachana kabisa na umalidadi wao. Bernardini alieneza pia ibada ya jina takatifu la Yesu. Kila alipokwisha wafundisha watu, aliandika kwa herufi kubwa jina la Yesu juu ya mbao, akiwaonya walitaje kwa heshima jina kuu hilo. Mungu aliyathibitisha mafundisho ya Bernardini kwa miujiza mingi. Aliwaponya wagonjwa wengi kwa kuwaandikia ishara ya msalaba. Alimrudishia afya yake mtu aliyekuwa ameugua ugonjwa wa kifafa. Mtu mwenye ukoma alimjongea akimwomba sadaka. Bernardini hakuweza kumpa fedha kwani hakuwa na mali. Alimpa viatu vyake, naye mkoma alipovivaa viatu hivyo alipona mara. Aliandika vitabu kadhaa vya teolojia na alifanya mengi ili kuendeleza nidhamu na mafunzo katika utawa wake. Mtakatifu Bernardini naye alikufa mwaka 1444. Alitajwa kuwa mtakatifu miaka 6 baada ya kufa kwake, sababu miujiza mingi ilitendeka kwenye kaburi lake. Mtazamaji wa Sauti Digital, huo ni mwisho wa simulizi ya maisha ya Mtakatifu Bernardini wa Siena ambaye alipoteza maisha mwaka 1444 na ambaye Kanisa Katoliki ulimwenguni kote hufanya kumbukizi yake kila inapofika Mei 20 ya kila mwaka. Watakatifu wa Afrika ambao pia hutizamwa ama hukumbukwa inapofika Mei 20 ya kila mwaka ni Mtakatifu Aquilas, mfiadini kutoka taifa la Misri. Tumsifu Yesu Kristo.